Bila shaka ni habari za huzuni za kuhuzunisha hasa katika ulimwengu wa soka, ulimwengu wa kabumbu kwa ujumla, ni kutokana na taarifa ya msiba wa kifo cha aliyekuwa mchezaji wa Ruvu Shooting Ali Abdulrahman Ali almaarufu kama Ally Sonso. Kifo chake kilichotokea siku ya leo ya tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Nipo na msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire ambaye tupo hapa pamoja katika eneo ambalo msiba huu unafanyika hapa Magomeni Kondoa, ambapo amekuwa Ally Sonso akiishi hapa, lakini ndipo sehemu ambapo amekulia na ndipo ambapo msiba unapofanyika, ndipo ambapo msiba ulipo. Masau Bwire, habari?
Habari ndo kama hivi, sio nzuri sana kwa upande wetu. Kijana wetu, mchezaji wetu Ali Abdulkarim Mtoni Sonso hatunaye jioni ya leo, ameaga dunia akiwa ndo tu kwanza anafikishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, kwa maana kwamba amefariki akiwa mapokezi Muhimbili.
Bila shaka ni habari za kuhuzunisha katika ulimwengu mzima wa soka. Wengi tulikuwa tunahitaji kufahamu, Masau Bwire, habari za Ali zikoje, zilikuwaje hapo awali? Tulipata taarifa ana maumivu ya mguu, lakini kipi kilichopelekea umauti wake?
Tatizo ambalo mpaka sasa ndilo tunaloamini limesababisha kifo chake ni mguu. Alikuwa na shida ya mguu na mguu ule ulifikia kuwa katika hali mbaya sana. Ni tatizo ambalo tukiwa naye sisi lilimuanza tarehe 22 Oktoba 2021 tukiwa Mwanza, siku ambayo tulicheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na katika orodha ya wachezaji waliokuwa wamepangwa kuanza kucheza mchezo ule, na yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji hao wa awali katika kuanza kucheza mchezo huo. Majira ya saa 4 saa 5 hivi siku hiyo ya mchezo, Ali Abdulkarim Mtoni Sonso alimfuata mwalimu kocha wetu Charles Boniface Mkwasa, akamweleza anajihisi maumivu ya mguu. Yeye Mkwasa alimwelekeza kwa daktari ili aweze kumwangalia nini anaweza akafanya. Daktari wetu Dr. Sugule alimtazama, akampatia tu dawa za maumivu, akamwambia apumzike aone nini kitaendelea baada ya dawa hizo kuwa zimefanya kazi. Lakini baadaye kwenye majira ya saa 7 hivi Sonso alimfuata kwa mara nyingine mwalimu akiwa na daktari, akawaeleza kwamba mguu wangu unaanza kuvimba kwa mbali. Kwa hiyo mwalimu katika hali ya kumtazama akaona hawezi kutumika kucheza katika kikosi chake kwa siku hiyo, akawa amemuondoa kwenye orodha ya wachezaji watakaocheza mchezo huo. Mchezo ulimalizika tarehe 23 tukaanza safari ya kurudi nyumbani na tulifika salama. Wachezaji wakapewa mapumziko ya siku chache. Yeye alishauriwa na daktari kwamba abaki ili waweze kuangalia tatizo lake na pengine kulipatia ufumbuzi na tiba. Lakini yeye baadaye aliondoka kwenda nyumbani kwake kule Chamazi, na baada ya siku 2-3 hivi tulipokea taarifa ya kwamba hali ya Sonso ni mbaya, mguu wake umepasuka, nyama zimepasuka. Na sisi hatua tuliyoifanya, mwenyekiti wa timu Kanali Peter Elias Mnyani alinituma mimi kwenda kumchukua kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo ilitolewa ambulance ambayo niliongozana kwenda kumchukua mchezaji wetu huyu kumwaisha kwenye matibabu. Na kweli tulihangaika nyumbani kwake kumpata, tukafika, tukamchukua, tukampeleka katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Na tayari taratibu zote zilishafanyika, alipokelewa na taratibu za kupelekwa udini ili alazwe na aanze matibabu, na tayari daktari wa kumhudumia tulikwisha kuwa naye anasubiri aingie odini ili aanze kumhudumia, lakini baadaye wakaamua kuondoka kwa ajili ya kwenda kupata matibabu sehemu nyingine. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo, na huko ndiko ambako amekuwa akipatiwa matibabu. Tumekuwa tukiwasiliana naye, mke wake akisema naendelea vizuri, na alikuwa anatupa ushirikiano pale timu inapocheza, kama imefanya vibaya anatutia moyo, ikifanya vizuri anatupongeza, lakini kikubwa pia akiomba tumuombee ili aweze kupona, arudi kuipambania timu tuweze kufikia malengo kwa pamoja. Leo nilipokea simu ambayo ni namba yake, lakini nikasikia tu sauti ya kilio, mke wake akipiga kelele, akilia kwa uchungu na kutamka neno moja tu kwamba amefariki, alafu akakata simu. Nilihuzunika, nilisikitika, nililazimika haraka kumtafuta baba mzazi wa Sonso ambaye bahati nzuri nilimpata, na yeye akanambia nimepewa taarifa sasa hivi na hivi ndipo niko safarini kuelekea nyumbani kwa ajili ya taratibu nyingine. Kwa hiyo na mimi nilianza safari kuja hapa, ambapo kwa pamoja sasa tunashirikiana kuhakikisha kwamba msiba huu tunashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba mwenzetu anahifadhiwa katika nyumba yake ya milele kwa salama. Na msiba uko maeneo haya ya Magomeni Kondoa, na mazishi yamepangwa kufanyika kesho saa 10 katika makaburi ya Ndugumbi maeneo haya haya ya Magomeni Kondoa. Uongozi wa Ruvu Shooting, wachezaji wote wa Ruvu Shooting, kesho asubuhi utakuwepo hapa kwa ajili ya kushiriki mazishi ya kijana wenzetu, mchezaji mwenzetu ambaye kwa kweli tulimpenda na alikuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting.
Nikushukuru sana, nikupe pole na tupeane pole sisi wote wana michezo kwa pigo hili kubwa, kwa hasa kwa mchezaji ambaye ana mkataba bado wa mwaka mmoja. Lakini pia ni kuahidi ushirikiano mkubwa, sisi vyombo vya habari tutashirikiana nanyi kuhakikisha kwamba kile ambacho kinapangwa katika mazishi basi kinafanyika.
Mimi ni washukuru na muendelee tu kuwataarifu wa Tanzania, huu ni msiba wa wote. Tuwe karibu na familia ya marehemu, tuwafariji, tuwatie moyo, lakini kikubwa kwa wale watakaoweza, ni waombe tushiriki mazishi ya mwenzetu ambayo yatafanyika kesho saa 10 jioni katika makaburi hayo ya Ndugumbi.
Nikushukuru sana na pole kwetu sote.
Asante sana.
Masau Bwire tumezungumza naye hapa, ni ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting, kwenye kile ambacho kimetokea ni huzuni kweli kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunasema kwamba sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Nyuma ya kamera ni King Mwete, endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka.
Oh, in! Wow.